Sir, in my house there is hunger. We slept on an empty stomach with my children. Today my kids did not attend class due to hunger. Begging is not part of me. I rebuke it in the mighty name of Jesus. I have a daughter who cleared high school. She got very good grades. She was at Moi Girls Eldoret. She got a B. She wants to become a nurse. Ameitwa KMTC. I don't have funds to take her to school.
And why are you in the streets?
The biggest challenge I'm having at the moment, I had come to town to see a certain woman and I bounced her. In my house, the only thing that is in my house is salt and matchbox. Hata sabuni naweza fulia watoto nguo uniform wakienda shule sina.
You have a phone?
Yes, I do have. God knows what I'm going through. Msila, here is my phone.
You don't have a phone?
This is my phone. Niliibiwa simu. I don't have money to buy a phone. Natumia tu SIM card. If I want to check a message, I come and plead with someone. Tafadhali nisaidie simu yako. Niweke SIM card niangalie ama there is anything kama mtu anaweza kuwa amenitia kazi ama kama mtu anaweza kuwa amenikumbuka na watoto wangu kanitumia hata kaunga.
Madam amenitafuta na leo amenipata. There's something she wanted to share through my platform. Maybe someone will listen to her amsaidie. Hebu eleza shida yako ni gani mama?
My name is Elizabeth. I'm a widow. I have four children.
You are a widow?
Yes. I do manual jobs. I've tarmacked for weeks, trying to secure a job, all in vain. Sir, in my house there is hunger. We slept on an empty stomach with my children. Today my kids did not attend class due to hunger. Begging is not part of me. I rebuke it in the mighty name of Jesus. I have a daughter who cleared high school. She got very good grades. She was at Moi Girls Eldoret. She got a B. She wants to become a nurse. Ameitwa KMTC. I don't have funds to take her to school. I went to HELB where they give student loans and I was told to apply KRA PIN for her. Her ID is not yet out because she just turned 18.
Yeah. And why are you in the streets?
The biggest challenge I'm having at the moment, I had come to town to see a certain woman and I bounced her. In my house, the only thing that is in my house is salt and matchbox. Hata sabuni naweza fulia watoto nguo uniform wakienda shule sina. Anyone who can hear me.
What's your level of education?
College.
You have a certificate?
I lost all my properties when my house burnt down. I went to KNEC where they give student loans and I was told I should pay some amount of money of which I'm unable to raise at the moment.
So right now you say there's nothing in your house. Where do you live?
Nothing. I live at Kariwa.
Do you have a phone?
Ngara. Yes, I do have a phone.
Where is your phone? I want to give me one number of your neighbor to confirm if truly she knows you or he knows you. Because not every person in the streets are genuine.
I'm honest, sincere to myself and to God. God knows what I'm going through. Msila, here is my phone.
You don't have a phone?
This is my phone. Niliibiwa simu. I don't have money to buy a phone. Natumia tu SIM card. If I want to check a message, I come and plead with someone. Tafadhali nisaidie simu yako. Niweke SIM card niangalie ama there is anything kama mtu anaweza kuwa amenitia kazi ama kama mtu anaweza kuwa amenikumbuka na watoto wangu kanitumia hata kaunga.
Uko na watoto wangapi?
Mi niko na watoto wanne, wasichana watatu na kijana mmoja. I'm going through so much.
So how do you survive? What are your kids eating today?
I don't have anything I can feed the kids. It's already getting late. Nimeshinda nikitarmac the whole day before I came to town. I've not managed to get anything I can feed the kids.
What do you need to keep to feed your kids?
Food, general food stuff.
So unahitaji unga?
Unga, sukari, sabuni naweza fulia watoto nguo, mafuta yanaweza nikakarangia watoto hata mboga at least, wasikie tu at least kwa watoto wengine.
Unajua sukari si necessary saa hii. Unajua mimi mahali nilizaliwa tungepikiwa ugali mboga ichemshwe bila mafuta.
Na iwekwe chumvi.
Haina shida. Ile yenye inapatikana. Me, I really appreciate. Sichagui, mchagua jembe si mkulima. I'm not choosing anything. So this is my phone.
Sawa.
I can leave with you my number.
Do you have a phone number? Give out your phone number.
Yes.
Maybe watu wangapi wanamtizama hapo?
My number is 0721.
Huh?
Number is 0721 77 47 66.
There are people are watching you here and they would like to hear your story.
I appreciate you so much. And fellow Kenyans, thank you for supporting our sir here. We are backing him up.
No. People want to hear you, your story. Share your story. Why are you in the streets?
Why I'm on the streets?
Because I met you in the streets and you approached me.
Yes. Why I'm on the streets? I had come to town this evening to check on a certain woman at City Market. That's where she's a florist. I came to see whether she can assist me get some small food I can take home to the kids. It's unfortunate I bounced her. That's when I bumped into Mhesh.
So, niletee unga na what do you want?
Unga, sabuni,
Unga na sabuni na chumvi Na mafuta.
na mafuta.
Sukari unaweza kunywa nduvya.
Sukari watakunywa uji hivyo. We take porridge in the morning.
Najua cha muhimu ukiwa na unga. So if one want to get you, how can they get you? Because I know there's someone who is willing to assist you.
You can send me a text through this number.
07
21 77 47 66.
77 47 66.
I really appreciate all Kenyans and I humbly request for your help.
So nimepatana na huyu mama kwa street. Unajua mimi ni mtu hapa kwa street nasikiza wananchi. And while engaging the citizen, she approached me, she told me she's really suffering and she just want a platform to share her story. Maybe someone will come through for her and she lives in Ngara.
Yes.
That's where you stay.
That's where I live with my children.
How many children do you have?
I have 4 children.
Where is the father of the children?
The father of the children passed on.
Are you honest?
I'm honest, sincere to myself and to God.
How can we trust you? Do you have a neighbor whom we can call? Whose phone number do you have?
I have my sister's phone number.
Give me your sister's number. I call her right now to confirm if she knows you. This your sister?
Yes, that's my sister, and my mom is at the hospital. My mom is at Kenyatta National Hospital.
Your mom Where? What's happening?
She's having diabetic and she's also having high blood pressure. It has not been easy for us. And I have Walda.
Your sister anaitwa aje? Hello?
Hello?
Habari yako Walda?
Yes, Bwana Mosiria.
Oh, mpaka namba yangu uko nayo?
Yeah. Yes.
Niko na mwanadada hapa, mama ambaye anaitwa Elizabeth.
Elizabeth.
Ni sister yako, unamjua?
Eh, namjua.
Mbona ako kwa anateseka hivi akitafuta usaidizi?
Ni shida tu.
Sasa kama mimi mwenyewe usaidizi yenyewe siwezi mpa. Sasa sina usaidizi haki.
Wewe unafanya nini?
Eh?
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi? I'm a first responder.
Huh?
I'm a first responder to SGBV.
Oh.
GBV.
Oh, gender based violence ndio maana uko na namba yangu. Sasa huyu sister yako yeye utafuta vibarua, ni mtu mzuri ama ni mtu ni mkora?
Ati?
Ni mtu mzuri ama huyu ni mkora?
Jamani, si mbaya. Ni venye tu shida tu ndio imempata.
Shida ndio imemtuma ako kwa street akitafuta asaidike.
Shida tu ndio imempata because amekwambia niko na watoto wake.
Watoto wake wako kwako?
Mi ndo naishi na watoto wake. Na hata pia inanishinda because I'm also a single parent. Na nina wangu pia. Na kama saa hizi kazi ndio hizo.
Yeye akipata kitu anakusupportingi?
Hakuna saa hii. Eh?
Akipata kitu anasupportingi watoto wake?
Eh, senye anapata. Eh.
Kwa hivyo hata saa hii nikimnunulia unga ataleta?
Ah, ataleta. Eh, jamani unaweza fanya vizuri sana kwanza. Unga na mafuta, hata mafuta ya kupika hakuna.
Lakini sukari siwezi nunua. Hata mimi kwetu nilikuwa nakunywa nduvya.
Ndo, mimi mwenyewe unasikia venye naongea? Tukunywe sukari, tunasumbuliwa sana na tonsils.
Sawa, wacha tumsaidie hiyo. Alafu kama kuna mtu atamtizama akona opportunity atampatia.
Bwana Mosiria, ningependa asaidike because yani I'm having a hard time, sincerely speaking.
Wewe ndio umebeba mzigo yote.
Mimi ndo nimebeba mzigo yote na mimi ni mdogo wake, amekwambia? Mimi ni mdogo wake. I'm struggling so much, so much. Huyo mdogo hata nimetoka na yeye jana Kenyatta, sijui kama amekuelezea. Like it's
Na pia mama yenu ni mgonjwa kwa hospitali.
Pia mama ni mgonjwa, ndo mimi natoka Kenyatta sahi. Hata hivyo, hata sasa penye itabidi nifike huko kwingine inabidi nitembee because I don't have money. Like I'm really straining so much. It's not a walk in the park anymore. Sisi ni wenye tulikuwa tunafanya kazi under Trump funding. Ndio hiyo iliisha.
Oh, Trump alikata misaada, sasa watu wamekauka.
Alikata, Kazi zikaisha.
Pole, pole, pole.
Kazi ziliisha, Siko kazi. Siko kazi hata.
Sawa, acha ni msupport. Swali. Mam, mimi sikujui, lakini nimesema hizi ni unga, nitafutie so mbili hapo transport iende nyumbani. Ndio hii, hebu weka hapo watu waone. Shika, hii ni 200 ya transport. Hii ni unga, unga ni ngapi? Mbili. Mbili na mafuta na chumvi na sabuni, uende uoge.
I appreciate so much.
Mungu akubariki. It shall be well.
Thank you so much.
Yeah, it shall be well.
Cheers.
Peana namba. Umesomea nini? Campus, yani college?
I'm a chef by profession.
Anaweza fanya kwa hotel, chef. So you can work in an hotel.
I can work in a hotel.
Anaweza fanya kazi hoteli. Najua watu mko na kazi, mama utapata kazi, bora uende ufanye kazi.
Ndaenda kufanya kazi.
Tafuta mtu akupatie line, ukiangalia pesa imefika ununue kabambe hata kama ni 1500, uweke line, watu watakupigia wakitaka kupea support.
Amen. I appreciate. I'm so glad. I'm so happy.